Majira ni saa 6 kupitia Baraka 16, ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 8 2026. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up kwa Peter Mugisho, sio Mugisho, Mugisho kutoka USA Arizona, Phoenix. Ni moja kati ya watu ambao wako nasikiliza. Pia ndugu yangu Lisia naye pia yuko haya haya maeneo ya Arizona, Phoenix pia, na ndugu wengi sana jamaa na marafiki ambao wako Arizona wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Tuko na furaha kubwa kuona wazalendo upande wa Kalehe wameweza kufanya kazi kubwa Lumbishi, maeneo ya Chambombo pia na Kazinga. Watu wanauliza kuhusiana na General James Fie Kadui, lakini James Fie Kadui yuko salama na yuko anafanya shughuli zake kama kawaida. Ni jambo la kuendelea tu kusema kwamba kila shughuli inaenda jinsi ilivyopangwa, na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako mbioni kuweza kuwadote vifaa vipya vya kijeshi ili kukabiliana na magaidi wa M23. Niko na tafutana hapa na komanda charge na operation ya APC ambayo inaongozwa na General James Fekadui, komanda Dawa ya Panya, ili aweze kutupatia taarifa kamili kwa yale ambayo yako yanaendelea milima ya nyanja ya juu na kati, Rurambo na sehemu zingine. Na James Fekadui yuko wapi? Kwa sababu watu wamekuwa na mainquiétude sana, lakini kwa mimi jinsi ninavyojua, taarifa zake niko nazo toka jana tumezungumza. Ila sasa wewe mwenye uliuliza unataka usikie upya kwamba yuko wapi na yuko nafanya nini. So hilo usijali, tutakuletea hizi dondoo na uweze kuzipata kwa wakati ambao ni sahihi. Matangazo haya mnayapata kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vilevile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na hata pia usikose kutembelea Mwangaza TV. Miongoni mwa haya yote ambayo tutakwenda kuyazungumza kwa muda huu, tuanze kwanza kwa kupongeza kazi kubwa ambayo wazalendo wako wanafanya maeneo ya Kalehe. Kalehe ni moja kati ya tarafa ambazo ziko jimboni Kivu ya Kusini na ni pembezoni mwa mipaka ya Kivu ya Kaskazini. Nafikiri Minova iko mu tarafa ya Kalehe, ya kama sikosei. Minova itakuwa ya Minova iko Kalehe kama sikosei, kwa sababu ukishatoka maeneo ya kama Lumbishi unashuka ndio unakuja unaingia maeneo ya Minova, na ndio kuko barabara hiyo moja ya Minova kwenda mpaka Kivu ya Kaskazini, unapita maeneo mbalimbali Masake, wapi mpaka sisi utafika ndani ya jiji la Goma. Wazalendo wameweza kufanya hatua kubwa, na hatua hiyo kubwa ni ya kuweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya M23 RDF maeneo mawili ya kimkakati, Chambombo pamoja na Kazinga, ikiwa ni ndani ya Lumbishi. Kumbuka Lumbishi tuliweza kufanya hivyo tokea wiki mbili zilizopita. Sasa baada ya kuingia Mulumbishi inabidi kukontrole maeneo yenye iko pembezoni mwa Lumbishi, ndio hiyo Chambombo pamoja na Kazinga. M23 waliweza kukungutwa vibaya mno na kukimbilia maeneo ya Numbi ambako kuna kambi yao kubwa, na lengo ni kusema kwamba ile kambi kubwa ya M23 maeneo ya Numbi iweze kuondolewa. Ndio harakati ambazo ziko zinafanywa na wazalendo kwa sasa hivi. Kuhusiana na hii vita yenye iko inaendelea, hatuna sababu ya kusema hawa ni wazuri, hawa sio wazuri, lakini Pale ambako makosa ya kimkakati yanapofanyika, tunakuwa hatuna budi kuja kudénoncer kwamba makosa haya na haya yamefanyika sehemu fulani na walosababisha haya makosa kufanyika ni watu fulani. Kwa mfano sasa hivi tuko tunapitia changamoto nyingi. Kwanza nizungumzie tu kwa jiji la Uvira. Changamoto nyingi ni kwamba masase iko nasikika karibia kila siku, sababu ule mfumo pia unaanza kuwa nasikia milio ya risasi. Hii inakuja kwa nini? Inakuja kutokana na kwamba unakuta M23 wanajinadi wao ndio wako wanasécuriser maeneo yao vizuri. Sasa watu wenye wanajinadi kuwa kwamba wako na sécuriser maeneo yao vizuri, raia wakati ambao wapo katika hayo maeneo wanaendelea kuteseka, kuhangaika na kusumbuka kila kukicha, lakini wanakuambia kwamba wanawasécuriser vizuri. Sécurité ya raia inadépendre na vitu vingapi ili raia akweko mu sécurité? Haiko kusema tu kutokusikia mlio wa risasi ndio aseme tu iko mu sécurité. Hapana, unaenda kuwa uko unasikia milio ya risasi mais uko mu sécurité, na hauko unasikia milio ya risasi mais uko mu insécurité. Raia yote yenye iko maeneo ambako kuko M23 wako mu insécurité moja kubwa, ni watu wenye wako na uoga wa ndani. Hakuna kitu kikubwa, insécurité kubwa kama kuwa na uoga. Yaani kakitu kakifanya tu kidogo, sawa, kidogo tu, tayari mtu roho inapasuka, tayari mtu roho inapasuka. Hiyo yote ni nini? Ni kwamba wanaishi lakini hawana espoir. Insécurité ni nini? Insécurité nyingine kwamba inakuja raia hana matumaini, analala leo hajui kama kesho ataamka vipi, hakuna kazi, sawa. Foyer zinaharibika, hakuna nafasi ya kupata msaada. Naposema matumaini ni kwamba hawezi kuwa na dossier uende kwamba kuparquet utegemee utapata justice, haiwezekani. Ni fasi kwenye kuko kunakuwa watu wamoja ndio wako privilégié, wengine wanaonekana ni takataka. Inafanyika wapi? Goma, Bukavu na sehemu zote ambazo kuko M23. Lakini kamatia kwa upande wa serikali, Uvira, Baraka, wapi sehemu zingine, licha ya milio ya risasi, lakini niko na matumaini kwamba nitaamka kesho, nitakwenda kazini, nitafanya kazi, nitakula, nitalala na maisha yataendelea. Unaona tofauti wetu pale? Ninalala na milio ya risasi inasikika, we mimi naamka asubuhi, naenda kazini, narudia na msosi, watoto wanakula, miradi inafanyika, shughuli zinaendelea, tofauti na Goma na Bukavu. Sasa kwa nini hii milio ya risasi iko inasikika Uvira? Ni kitu ambacho M23 walitengeneza. Kumbuka M23 haikutoka Uvira yote, kwamba walitoka wakaenda bila kuacha na implanter watu wao. M23 inatu infiltre mu maservice zote, kuanzia kwa WAZALENDO, huko WAZALENDO fake WAZALENDO wa M23, kuingia kwa FARDC, huko fake FARDC wa M23. Sasa wao ndo wako na ile system ya kusemeka kale katerere, kwa sababu isemekane kwamba sehemu ambako kuko serikali hakuna nini, hakuna usalama. Kama mlifuatilia accident ilifanyika Kivu ya Kaskazini, wakati Corneille Nangaa wako wanajaribu kuwaoji wale wasafiri, ule mama iko na mtoto Satu alimwambia ke iko naenda wapi, Bunia, nafikiri kama Bunia Butembo hivi, yeah. Niko naenda kule. Kama uliona tu gisi Corneille Nangaa alipita na changer face, ni ile tu alishindwa kusema kwamba huko unatoka huku uende kule kufanya nini, me akati utiliser neno kwamba haujui kama kule kuko Ebola. Unasikia? Haujui kama kule kuko Ebola. Sasa jiulize, eske watu hawako nasafiri kutoka Bunia kwenda kutoka Goma kwenda Bunia au Butembo? Wako wanaenda, lakini Nangaa alichukia kuona kwamba watu wako wanakimbia Goma wanaenda fasi kwenye kuko nini serikali, ili kwake yeye ilimchukiza. Unaona? Na ingekuwa sema hakuna kamera pale, angebambia muache hapo hapo. Lakini juu tu ashaona kamera iko sasa, bakajifanya kuonesha ke wanasaidia, lakini ndani yao wanachukia kuona gisi watu wako wanatoka Bukavu, Goma kwenda ngambo yenye kuko serikali. Hiyo yote ni nini? Kwamba watu wanafanya ile movement kulingana na mateso yenye wako wanapitia. Sasa ile kuinfiltrate watu ngambo ya serikali na kusikia milio ya risasi haiko semi ni matakwa ya wazalendo ya serikali FARDC, lakini ni matakwa ambayo yanatekelezwa na wale vibaraka wa M23. So ndio maana ndugu zangu, mnaona gisi mazingira iko inasikika ya milio ya risasi mara kwa mara, lakini hile inakuwa haiwezi kuleta kwamba ndio utovu, ndio usalama mdogo. Ni vitu tu vya kawaida ambavyo vinatokeaga. Kikubwa ni kwamba kama hakuna maafa yenye yako yanakuwa enregistré, tofauti tu na kusikia milio ya risasi, inakuwa ni hivyo. So kitu kingine hapa ni kwamba General James Fyeka Adui yuko salama. Ya, yuko salama. Tumezungumza jana, yuko vizuri. Juzi kati alikuwa na ongozana na vikosi kuelekea maeneo ya milima ya nyanja ya juu ili kwenda kuongeza defense kule Rurambo ili kuwazuia M23. Kumbuka Rurambo ni njia ambayo inatumiwa sana na magaidi wa M23 kutoka Kaziba kwenda Minembwe, kutoka Minembwe kwenda Kaziba. Ili kuweza kuwabloke vizuri pale, inatakiwa ile njia iweze kuwa mine ya hali ya juu, iwe na vikosi imara kwa ajili ya kufanya hizo operation. Kama hamjamsikia hizi siku mbili tatu, ni kwa ajili ya hivyo. So nimemtafuta dawa ya panya hapa, lakini anaonekana kwamba hajakuwa disponible, lakini ataniita tu, atanitumia ujumbe na nitaweza kuwafikisheni ujumbe kutoka kwa kamanda dawa ya panya kulingana na hali jinsi iko inaendelea huko milima ya nyanja ya juu na uwepo wa General James Fyeka Adui. Swala la tokea jana kulikuwa na hili swala, nimesoma maoni ya watu wengi. Watu wengi wanapendekeza kwamba masomo ifungwe kwa ngambo ya M23. Wanasema hawana sababu ya kuendelea kufanya kulipa ada kwa masomo ambayo inamilikiwa na M23 kwa sababu mambo yenye M23 iko inafanya haiko kufavere ya Bakongole, badala yake iko kufavere yao. Haiwezekani wazazi watumie pesa zao kulipa masomo kisha M23 waanze tena kutumikisha zile pesa zenye wazazi wako wanalipa kuanza kuseme terere mwinchi. Haiwezekani. Kwa hiyo wengi wamependekeza kwamba kama masomo itafungwa, wako tayari kutokupeleka watoto wao kwa masomo. Kama watasema wazazi wakuwa wanalipa ile pesa, wao hawatalipa ile pesa, ni bora wabakie na watoto wao kumungini. Sasa kama M23 watakuja kuwa wanachukua watoto waende kwa masomo kwa kinguvu, ina maana wao ndio watakuwa wanawalipia. Wao ndio watakuwa wanawalipia. Na mimi nimeona ni vema watu wameonesha msimamo wao, kwa hiyo ni jambo moja la kuencourager. Hatuwezi kupingana na raia kile ambacho wanahisi kwamba kitawasaidia, ambacho kiko sahihi kwa ajili ya maendeleo yao. Kila hatua ambayo tunafanya hapa ni kwa ajili ya taifa. Hatufanyi vitu kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali tunafanya kwa ajili ya taifa letu. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuongeza nguvu na vikosi vipya pia na vifaa vipya kwa lengo la kuweza kuendelea kumkontre adui ambaye ni M23. Kwa muonekano sasa hivi kwenye uwanja wa vita, M23 wameishiwa, wamepungukiwa na plani zao zote ambazo wako wanazifanya ziko zinaonekana kuwa zinapata shinikizo kubwa kwamba ziko zinakuwa bloke, ukizingatia jinsi M23 ilianza na jinsi iko sasa hivi, wamekuwa ni watu wa macontradiction wao kwa wao. Hawawezi kuzungumza kauli bila kuzungumzia masuala ya ubaguzi. Mimi naweza kuzungumzia hili swala la ubaguzi na niliweke tu bayana. Kila siku tuko tunasema hivi juu ya ubaguzi. Of course, nchi haikuwagi inajengwa na kabila moja. Hapana. Nchi inajengwa na makabila yote. Watu wote wanahitajika wajengwe kwa misingi yenye kusimama. Kamata mfano Ufaransa. Ufaransa kuna makabila yote yanaishi Ufaransa. Na hawa Wanyarwanda wenye wako na tia terere Mkongo wanaishi Ufaransa. Lakini kule Ufaransa wako na uraia wa Ufaransa, lakini kwenye vibali vyao, kwenye uraia wao wanaandikwa originaire yake ni Rwanda. Unaona?
Hakuna Mtusi, tuseme Mtusi mwenye hana originaire yake wako, sio kwamba wako, hakuna. Sasa hakuyakuwaga Mtusi wa originaire ya Mkongo. Kongo Mtusi hayakuaga origine yake Mkongo haikuwagi. Origine ya Mtusi ni Nilotique, sawa? Na Banilotiki tunajua kwenye balitokea, kwenye balikuya. Banilotiki balikuya na Fleuve Nile. Banilotiki kazi yao ilikuwa ni kuja kuna na envahir mapays ziko faible, wakifika pale wanaanzisha vurugu, wakijiinstaller pale wanakaa. Ndio wanatoka huko walikuja mpaka gisi walikuja kuenvahir Rwanda. Sawa, wakakaa mu Rwanda. Hao wenye wako wanajiita Wanyamulenge saizi, wale ni Watusi kutoka Rwanda, ndio origine yao. Sasa hatuwezi sema kwamba hatutaishi kwa pamoja. Kuishi kwa pamoja tutaishi kwa pamoja, lakini il faut respect mutuel ikue. Tuishi kwa pamoja, mais kila mtu ajijue yeye ni nani na kwa nini iko pale. Ukiachana na Ufaransa, uenda Marekani. Marekani iko na raia wa asili ya Iran, wanaishi Marekani, lakini mwa hii vita ya Marekani na Iran hawakusikia raia wa asili ya Iran mwenye iko Marekani aseme alitoka Marekani kwenda kuungana na Iran kupigana na Marekani. Hakuna. Hawakusikia mule mu Amerika aseme wa asili ya Iran wenye wako mu Amerika walisimama na kusema tunajitangaza si tunafanya rebellion dhidi Marekani juu inavamia Iran. Hakuna. Sasa kwa nini nyinyi ambao mnasema mko Bakongole, mnaishi Mkongo, kwa nini licha ya yote yenye tuko tunapitia mwende kusema ke gisi Rwanda iko na évoquer kuja kuwasaidia, mko tayari kufanya kugeuza mgongo na kuanza kupigana na makabila zingine? Kwa nini? Na mko Bakongole, kwa nini msikatae? Wewe unafikiri Mkongo mko makabila ngapi? Mkongo mko kabila zenye hazina hata député ni provincial ni national, ziko Mkongo. Mkongo tuko na kabila zenye hazina hata PCA DG, ziko Mkongo. Mkongo tuko na kabila zenye haziwaigi hata kudiriger fasi yoyote Mkongo, ziko Mkongo. Mais ushasikia zinakamata bunduki? Ushasikia zinasema seme si lazima tufanye hivi? Hakuna. Lakini kwa sababu ya unité nationale, kwa sababu ya bukongole wabo, wanasema c'est normal, sisi wote hatuwezi kuwa viongozi, lazima tukubaliane kwamba viongozi wanakuaga na wengine wanafuata. Lakini lengo ni nini? Uongozi unatakiwa ufanye kazi kwa maslahi ya wale wanaoongozwa. Ndio maana bora ya uongozi. Sasa tatizo letu sisi wa Kongole ni kwamba ili kwa mtu ukishakuwa kiongozi unajiona ke weye uko au-dessus ya watu wote na watu wengine wote kwako hawezi kuambia kitu, donc hawana umuhimu, hawafai hata kidogo. Ile ndio problème kwenye inakuwaga, lakini ile pia haiko chanzo ya wewe kukamata silaha. Leo hii ona matatizo yenye Wanyamulenge soi-disant wako wanapitia. Watu wenye walikuwa na premier vice president, walikuwa na vice president mu 1 plus 4, vice president Azarias Ruberwa alikuwa ba maintes fois ministre Azarias Ruberwa, ba Moise Nyarugabo ba député, ba Gisaro ba député. Lakini ona sasa gisi biko wanajifanya, on dirait que wao wanastahili kuwa juu zaidi. Nilifuata interview moja ya Gisaro, alikuwa kunasema seme mama Eve Bazaiba aliweza évoquer kwamba kuko kabila moya yenye ilililia uraia ikapewa uraia, sasa wanaanza kulilia udongo, donc on dirait que wao tuliweza wafavoriser kuwapatia uraia. Of course uraia wa Munyamulenge haiko sema ni uraia wa kuzaliwa, ni uraia wa kujifaufiler, sawa? Ni uraia wenye waliweza jifaufiler kupitia katiba ya 2006 ambayo ilisema kila mwenye iko Mkongo avant 1900, après 1960, donc ule ni Congolais. Lakini Haikustipili kama ni Congolais d'origine, mais ni Congolais. Wakajikuta kigisi na wao walikuwa ndani avant ile 1960, basi biko na droit, ushelewa, biko na droit, ndio wakapewa uraia wa kupewa, lakini abana ardhi. Munyamulenge swandiza Munyamulenge ana ardhi Mkongo, asemi bulongo yake hana ile Mulenge yenye wanasema wenye Mulenge haiko yao, hata Minembwe haiko yao. Unaona? Ardhi aseme hii ni ardhi ya mababu yao, hakuna ardhi. Wanaweza sema kwamba ni mababu zao kwa sababu walikuja kuja kuragira ng'ombe, walikuja kuchunga ng'ombe, kulisha ng'ombe, walinunua maetandisi, c'est tout à fait normal, lakini hii yote ilitokana na generosité yetu sisi, hospitalité yetu sisi yenye tuliweza fanya kwao, kuwapatia nafasi, kuwauzishia mashamba, kuwauzishia maitandi, ndo wakaji establish pale. Lakini haimaanishi kwamba uko mzaliwa wa pale, kwamba uko wa originaire ya pale. Hapana, uko Munyamurenge, Munyarwanda, origine yako ni Rwanda. Na ndio maana lugha yenye uko unasema ni Kinyamulenge, hakwake lugha Kinyamulenge. Kinyamulenge haiko lugha. Sasa angalia sasa gisi wanajichanganyaga. Mwenye iko huku Sud Kivu anasema ni Mnyamulenge, sawa? Anaongea Kinyamulenge. Mwenye iko Masisi anasema ni Mnyamasisi. Mnyamasisi anaongea Kinyamasisi. Mwenye iko tuko na Wanyabwisha. Wanyabwisha wanaongea ni Kinyabwisha. Lakini sasa ukisikiliza Kinyamasisi, Kinyamulenge, Kinyabwisha, Kinyarwanda, hakuna difference. Unaona? Donc ni ile tu faso wakifika sehemu ni wanya fulani. Na ndio hii pia tunawaambia walikuwa wako Moba. Moba kule Vyura. Walikuwa wanajiita Wanyavyura. Lugha yao ase ni Kinyavyura. Ushaona pale? Kinyavyura. Meleo wako wapi? Kwa sababu haiko kwao, kule ni kwa watu. Walitoka Vyura, sasa hivi hakukwagi tena Mnyamulenge. Swandiza Mnyarwanda, Swandiza Mnyamulenge, hakwagi tena Vyura. Lakini wanabakilia huku sababu sisi tuliweza wakamata na consideration, tukaona botuishi sote kwa pamoja, lakini wao wakajaribu kuyumbisha vitu kwenda tofauti na gisi viko. Hii ndo hali yenye sisi wote tunatakiwa tujue kwamba historia inatuambia nini, lakini tunalazimika kuishi kwa pamoja, tunalazimika kuishi kwa umoja, tunalazimika tushirikiane. Hawezi kwenda kukumbatiana na Munyarwanda juu ya kuja kufanya mauaji Mkongo, kisha unataka kwamba Mubembe akufurahie, Mufulero akuunge mkono, Mkasai akusherekee. Hapana, hawatakufurahia kwa sababu unafanya makosa, unaenda kinyume hata na Biblia. Unasababisha mauaji ya ndugu zako kwa faida zako wewe binafsi. Wewe unafikiri kwamba Munyarwanda anaweza kutawala Kongo? Nishawaambia mara mingi, mpande mshuke, muiname muinuke, hakuna siku Munyarwanda atatawalaga hii Kongo aseme alete sheria yake. Haitakuwaga. Kongo haitatawala, hata kama ni coup d'etat namna gani, haitafanyikaga Munyarwanda kutawala nchi hii. Ile kitu haitakuwaga. Na ndio maana mnatakiwa kuweza kujisoumettre juu Etazini mnajisoumettre, na mkifanya vurugu wanafukuzwaga. Etazini kila yeyote mwenye iko na uraia wa Marekani, originaire wa nchi fulani, akifanya makosa tofauti na nchi anafukuzwaga. Na hile ndio pia na sisi ilifo tuifanye, licha kwamba mko Mkongo, mko na uraia wa Kongo, lakini mko ba originaire ya Rwanda. Hamwezi kujicomparer na mie, hamwezi kujicomparer na mwingine, sawa? Kuko wa Kongole 100% d'origine, na nyinyi ambao mlikuja mkapachikwa ndani ya katiba. Kwa hiyo mnatakiwa mfuatane naye, na ndio maana kuko discussion kubwa juu ya changement ya constitution. Wanaogopa sana kwamba kile kipengele cha kusema yeyote mwenye alikuja avant 1960 donc ni Congolais, ama yeyote mwenye independence ilimkuta Mkongo ule ni Congolais. Ile kipengele wako na wasiwasi kwamba aidha mui katiba mpya akitakuwa sasa, kile ndio kitawafanya wao waonekane sio. Unaona, waonekane sio. Sasa nini ambacho mimi naweza kuwatoa hofu? Cha kuwatoa hofu ni kwamba mweye msiogope, mshafanya makosa mingi ndani ya nchi hii, Miaka zaidi ya 30 mnafanya makosa, madhambi, lakini msamaha unakuaga. Tunaweza kuwasamehe na tutawasamehe, lakini wale wenye walihusika na yale makosa inabidi wafikishwe mahakamani, kwa sababu wale wakifika mahakamani wakihukumiwa, huu mchezo hautajirudia tena. Na mikakati serikali ya kufanya ni akuwe Mkongomani, akuwe nani, yeyote mwenye alihusika mu makosa ya uvamizi wa nchi hii anabidi afikishwe mahakamani ili sheria isimame na ifuate mkondo wake. Hilo ndo suluhisho pekee la kuweza kumaliza huu mgogoro ambao uko unaendelea. Lakini tukisema sasa hivi leo tusameane tu pafu na bishie pale, tuwaingize tena muarme, tupate tena baada ya miaka 10 ngapi tena bitajirudia tena hivi vile vile. Ndio maana tunabidi tuweze kuwa makini sana, Wakongomani wote kwenye wako wananisikiliza na tabaka zote, sisi wote kwa pamoja tuwe na kila sababu ya kuweza kushirikiana na kufanya kazi ya nchi yetu iweze kwenda mbele, ili tupate matunda ya miaka inayokuja, watoto wetu na wajukuu waje waseme kwamba wazee wetu waliotangulia walijitahidi kufanya kazi kubwa. Nafikiri mengine tutakutana na majira ya saa 9. Naona James Fekadui, kamanda dawa ya panya, apatikani, mtandao unasumbua. Taarifa zake zingine pia tutajaribu kumtafuta majira ya saa 9 kupitia kipindi cha habari na maelezo. Nikwambie tu kwamba bye bye.